Kulikuwa na mwanaume mmoja aliyeitwa Elkana. Mwanaume huyo alikuwa na wake wawili. Mmoja aliitwa Penina na mwingine aliitwa Hana. Mungu alimbariki Penina na watoto wawili, lakini Hana hakumbariki kupata mtoto. Kila mwaka Elkana alikuwa akifunga safari kwenda Shilo kumtolea dhabihu Yehova Mungu wa majeshi. Siku moja akaenda na familia yake na kuwapa sehemu ya dhabihu, lakini Hana akampa sehemu ya pekee kwa kuwa alikuwa akimpenda sana. Hana alikuwa akipata dhihaka kutoka kwa mke mwenza kwa kuwa Yehova hakumbariki mtoto. Penina alikuwa akimdhihaki Hana kila mwaka, kila walipokuwa wakienda kutoa dhabihu. Ilifika wakati Hana alishindwa hata kula, akakaa akilia sana. Elkana mumewe akamfariji akimuuliza, Hana, kwa nini unalia? Kwa nini huli chakula? Na kwa nini umehuzunika sana? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Siku moja wakiwa katika meza ya chakula huko Shilo, wakila chakula pamoja na kuhani mkuu aitwaye Eli, Hana alisimama na kuanza kusali mbele ya Yehova. Akalia kwa uchungu sana, akamwambia Mungu, Ee Mungu Yehova wa majeshi, ikiwa utayaona mateso yangu mimi mtumishi wako na kunikumbuka, na usiponisahau mimi mtumishi wako, nao unipe mtoto wa kiume, nitamtoa awe wa Yehova siku zote za maisha yake, na hakuna wembe utakaogusa kichwa chake. Lakini kwa kuwa Hana alikuwa akisali kimoyomoyo, lakini midomo yake ikitetemeka tu, wala sauti yake haikutoka, kuhani mkuu Eli akadhani ya kuwa Hana alikuwa amelewa. Ndipo akamwambia, utaendelea kuwa mlevi mpaka lini? Acha kunywa divai. Ndipo Hana akamjibu akisema, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye mkazo mkubwa sana. Sijanywa divai wala kinywaji chochote chenye kileo, bali ninaimwaga nafsi yangu mbele ya Yehova. Usidhani mtumishi wako ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa maana muda huo wote nimekuwa nikiongea katika uchungu mwingi na mateso yangu. Naye kuhani mkuu Eli akamwambia, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akupe ulichoomba. Ndipo Hana akaondoka uso wake ukiwa na furaha. Basi Elkana akakutana na mkewe, na baada ya mwaka mmoja Hana akapata mtoto wa kiume, naye akamwita jina Samweli, maana yake nilimuomba kutoka kwa Yehova. Ilipofika mwaka mwingine, Elkana akachukua familia yake na kuenda nao Shilo ili kwenda kutoa dhabihu na sadaka nadhiri kama ilivyo kawaida ya familia yake. Lakini wakati huu Hana hakwenda, kwa kuwa alikuwa akimnyonyesha Samweli. Na akamwambia mumewe, mara tu nitakapomwachisha mvulana huyu kunyonya, nitampeleka mbele za Yehova, naye atabaki huko kuanzia wakati huo na kuendelea. Mumewe akamwambia, fanya unaloona linafaa. Basi Hana akakaa nyumbani mpaka alipomaliza kumnyonyesha Samweli. Na alipomaliza kumnyonyesha, akafunga safari kuelekea Shilo kutimiza ahadi yake kwa Bwana. Akachukua ng'ombe dume wa miaka 3, efa moja ya unga na mtungi mkubwa wa divai.
Kisha wakamchinja ng'ombe, wakaenda nyumbani kwa Yehova, wakakutana na Eli. Kisha Hana akamwambia, "Niwie radhi bwana wangu, kwa hakika kama unavyoishi bwana wangu, mimi ni yule mwanamke nilikuwa nimesimama na wewe pahali hapa ili kusali kwa Yehova. Nilisali nipate mvulana huyu, naye Yehova akanipa nilichoomba. Sasa nami ninamkabidhi Yehova mvulana huyu siku zake zote. Amekabidhiwa kwa Yehova, naye akamkabidhi kwa Yehova." Basi Hana na Elkana wakarudi nyumbani na kumwacha Samueli nyumbani mwa Yehova chini ya uangalizi wa Eli, kuhani mkuu wa Israeli. Lakini Hana alikuwa akienda kumwangalia Samueli kila mwaka na akawa akimpelekea zawadi za joho. Eli alikuwa na watoto wawili ambao hawakumheshimu Mungu. Walikuwa wakichezea dhabihu ambazo wana Israeli walikuwa wakizileta mbele za Mungu. Wakafanya dhuluma na kulala na wanawake hovyo walikuwa wakitumikia katika nyumba ya Yehova. Eli naye akawa mzee sana na akafahamu juu ya matendo machafu ya wanawe. Naye akawaambia, kwa maana mambo ninayoyasikia kuwahusu kutoka kwa watu yote ni mabaya. Msifanye hivyo wanangu, kwa maana habari ninazozisikia kwa watu zikienea kwa watu wa Yehova si nzuri. Mwanadamu akimtendea dhambi mwanadamu mwenzake, mtu yeyote anaweza kumsihi Yehova kwa niaba yake. Lakini mwanadamu akimtendea dhambi Yehova, ni nani awezaye kusali kwa ajili yake? Lakini watoto hao wa Eli hawakumsikiliza baba yao, wakaendelea na tabia zao mbaya, na mioyo yao ikafanywa migumu, kwa kuwa Mungu alidhamiria kuwaua. Lakini Samueli aliendelea kumpenda Mungu. Kutokana na maovu hayo, Mungu alikuwa kanyamaza kwa muda mrefu. Hakuna aliyesikia sauti yake. Hata Eli hakupata kuisikia sauti ya Mungu kwa muda mrefu sana. Siku moja wakati Samueli amelala, akasikia sauti ikimuita, naye akaitika, "Mimi hapa." Na haraka akamkimbilia Eli akidhani ndiye aliyemuita. Eli akasema, "Mimi sikukuita, nenda kalale." Samueli akasikia sauti ya Bwana mara ya pili, naye akakimbia kuelekea kwa Eli. Lakini hata mara hii ya pili Eli alikuwa hajamuita Samueli. Akamwambia, "Nenda kalale mwanangu." Lakini Samueli akasikia sauti ikimuita mara ya tatu. Kwa utii aliyekuwa nao akakimbia tena kwa Eli. Naye Eli akatambua ya kuwa hiyo ilikuwa ni sauti ya Bwana. Akamwambia, "Enenda kalale. Itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Samueli akarudi tena katika sehemu yake ya kulala. Bwana akaja, akasimama, akaita tena vile vile kama mara ya kwanza, "Samueli, Samueli." Ndipo Samueli akasikia na kusema, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia." Bwana akamwambia Samueli, "Angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo na hata mwisho. Kwa Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala sadaka na hata milele. Samueli akalala mpaka asubuhi, lakini kulipokucha akaogopa kumweleza Eli maneno aliyoambiwa na Yehova. Lakini Eli akasisitiza akimtaka Samueli amweleze ukweli bila kumficha. Samueli akamweleza mambo yote aliyoambiwa na Bwana. Ikatokea vita kali ya Wafilisti na Waisraeli, nalo taifa teule la Mungu wakapigwa na hao Wafilisti mpaka wakashangaa, kwa nini Mungu amewaruhusu watu hao wasiotahiriwa wawapige kiasi hicho? Maana walikufa watu wapatao 4,000. Ndipo wazee wa Israeli wakalikumbuka sanduku la agano, nao wakawatuma watu waende Shilo wakalichukue sanduku hilo. Ndipo Hofni na Finehasi, ambao ndio hao watoto waovu wa Eli, wakalibeba sanduku hilo na kulipeleka vitani. Na lilipofika, wana wa Israeli wakashangilia sana, shangwe za ajabu, mpaka Wafilisti wakajiuliza, watu hawa wanashangilia nini? Ndipo walipojua ya kuwa sanduku la agano la Bwana limefika. Nao wakaogopa sana, wakasema, ole wetu, ni nani atatuokoa? Wafilisti waliogopa sana, kwani walishajua kuwa Mungu wa Israeli ana nguvu sana, na alishawahi kuwasaidia kuangamiza wanajeshi wa Farao kipindi wakitoka Misri. Lakini wakajiapiza wakipigana kiume, kwani wasipofanya hivyo wana wa Israeli watawachukua mateka. Ndipo wakatoka wakaenda kupigana nao. Licha ya kuona sanduku la agano la Bwana, wana wa Israeli walipigwa tena na watu 30,000 wakauawa, na sanduku la agano likachukuliwa na Wafilisti. Vijana wa Eli waliobeba sanduku nao wakauawa. Taarifa zikamfikia Eli juu ya vifo vya watoto wake, lakini aliposikia juu ya sanduku la agano kuchukuliwa na Wafilisti, akaanguka na kuvunjika shingo yake, akafa. Na Bwana akawa ametimiza neno lake alilomwambia Samueli. Samueli akawa mkubwa, naye akawa mkubwa mwamuzi wa mwisho wa Israeli. Alipokuwa mzee, wana wa Israeli wakamwomba awachagulie mfalme. Samueli akakataa, kwani alikasirika na kusema Yehova ndiye mfalme wao. Lakini Yehova akamruhusu Samueli kuwachagulia wana wa Israeli mfalme. Na hapo ndipo Mungu alipomchagua kijana aliyekuwa mtii, aliyekosa kiburi, ambaye aliyeitwa Sauli, ambaye naye baadaye kutokana na kutokuwa mtii alipokonywa ufalme, na ndipo Daudi akachaguliwa kuwa mfalme. Tafadhali nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele nayo utaibonyeza pia. Asante.